So the president amekubali that anytime enye anaenda kuomba pesa huko IMF ama World Bank, they give him conditions on the kind of bills and laws atakuja apitishe hapa Kenya. And actually anajiuliza how the hizi laws zenye wananiambia nipitishe ziko related aje na pesa yenye nimeenda kuomba. And this has reminded me, hii time yenye alikuwa na make MOU na USA on healthcare services and improvements here in Kenya, kumbe kwa hiyo healthcare ndio walikuwa wameagree that watakuja wa establish quarantine facilities in case of an outbreak. So hapo ndio tukakuja tukapata, oh, they want to establish an Ebola quarantine facility kwa sababu it was in the agreement. And then now come to realize that the EU, like the European Union, wamepitisha bill in their parliament that immigration inafaa sasa ikuwe handled with, that illegal immigrants wanafaa wakuwe deported. Hawakui deported to their own countries, wanakuwa deported to East African camps. Wameestablish, wakuja establish camps in East Africa, Kenya being one of them, penye watakuja walete our immigrants before they are taken to their own country. And at this point tunafaa kujiuliza, mbona president atuambiangi hizi vitu? Because if it was in the agreement yenye walikuwa wameagree na France and the way they were shaking hands with France, if it was in the agreement, mbona hatukui notified as people, na mbona ana make such bad decisions? But once again, yeye mwenyewe ndo ametuambia that he is just a puppet, that akienda kuomba pesa wanampatia. And even Donald Trump alisema yote yenye walikuwa na establish quarantine facilities here in Kenya, aliwapatia $375 million, and alikuwa like, and they were so happy to receive. Yani unaona vile tunabebwa juu, yani huu msee anaweza tuuza any amount of money, na hizi pesa ndizo anachukua kwenda kufanya nazo campaign, si ati zinatusaidia. Anyway, here's a video.
It is difficult to go borrowing money from people. They subject you to all manner of things. You know, do this, go and pass this law. How about go and do this, go and do this. You know, things that have nothing to do with the money you're looking for.